Hodi mtumishi wa Mungu.
Hodi mtumishi wa Mungu.
Karibuni watumishi.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu, karibu tumketi.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Karibu tumketi hapa.
Asante sana.
Karibu, karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Karibu, karibu.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amina. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana
Bwana Yesu asifiwe
Karibu.
Yesu asifiwe.
watumishi.
Mtumishi usikae mtumishi.
Karibuni sana, nimefurahi sana kuwaona.
Asante.
Bwana Yesu
Usikae
Amen, amen,
asifiwe.
mtumishi.
amen.
Mmeacha ule Pentekoste wa zamani ambao ulikuwa mtu akifika lazima ashukuru Mungu. Hebu tumshukuru kwanza Mungu.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Jehova kwa ajili ya wajoli wako hawa Bwana. Ni kweli Mungu sio sehemu pamoja nasi katika kikosi kazi, lakini ni mmoja wa watu ambao pia wamekuwa wakitufuatilia sana kikosi kazi, na leo hii wameona vyema kuja kututembelea watumishi wako katika nyumba hii.
Tunakuomba wema wako na fadhili zako kwa ajili ya wageni hao, mfalme mwema. Tunasema asante kwa msaada wako, mfalme mwema.
Tunakushukuru kwa uweza na mamlaka yako Baba, asante katika jina lako Yesu.
Tunakushukuru kwa ajili yao, mfalme mwema.
Naomba maneno yako Bwana, maneno tutakayokuwa tunanena mahali hapa yakawe na neema Mfalme, yakajae neema na munyo katika mazungumzo yetu haya katika jina la Yesu, amen.
Tunakuhitaji tena uzidi kutawala mahali hapa, mfalme mwema. Tushukuru sana na tunaomba kwa damu yako takatifu, mfalme mwema. Tunakuhakikisha mfalme mwema, tutaje mwema ndani ya maisha yetu. Tunasema asante kwa
Amen.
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 Mtumishi, umeacha ile kawaida. Ni kweli kabisa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibuni sana watumishi.
Miaka ya
Amen. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
ni kweli kabisa miaka ya hivi karibuni kumekuwa na kawaida kwa msione shaka watu wamekuwa wakifika sehemu hata ile system ya tumefika, hebu tumshukuru kwanza Mungu.
Tunashukuru sana.
Au kutani mchungaji kabisa, askofu anafika sehemu, amesafiri umbali wa masafa masaa 4 5, anafika kwa mtu, akifika tu wanaanza mazungumzo, lakini lazima tumshukuru kwanza Mungu kwa sababu bila kushukuru utajikuta tunaongea ongea maneno yanakuwa hayapangiki pangiki.
Kweli. Kweli. Kweli kabisa. Tunashukuru sana.
Karibuni sana, tunamshukuru Mungu, tunaendelea
Karibuni sana watumishi.
Mtumishi wa Mungu, kuna jambo hapa.
vizuri.
Napenda sana Kikosi Kazi. Nawapenda sana. Lakini langu moja tu kinanipa utata sana. Ili kwa habari ya juu. Lakini nikikumbuka nyuma pale mlikuwa mnavaa rangi nyekundu, saizi mnavaa papo, mnavaa nyeusi. Siwaelewi, sielewi, lakini naanza kuamini kitu. Nyinyi mafrimason nyie. Nyinyi mafrimason kabisa. Kwa nini mvae nyekundu? Kwa nini mvae mnabadilisha mavazi? Mimi nahisi kabisa nyinyi mafrimason ninawapenda kwenye kuomba kwenu, kwenye namna zenu za kuishi nazipenda sana. Lakini jambo langu moja tu, sielewi. Yaani jambo ambalo linanifikirisha kabisa kwa habari ya upande wa mavazi, kwa habari ya upande nikiangalia na tena hiki kitu. Na hizi buti ndo kabisa. Hizi buti mimi sielewi manake, sielewi hizi buti. Sielewi, naamini kabisa, naamini zamani tulikuwa tunavaa kuna namna fulani tunavaa suti, lakini kitumishi, lakini hizi jozi zinanipa utata. Jozi zinanipa utata. Labda sielewi, labda unaweza kunifafanulia hapo kwa habari ya mavazi yenu mnaovaa. Kwa sababu unaona kabisa mnavaa kwa habari mnavaa tu mekundu, mnavaa rangi nyingine nyingine, siwaelewi. Labda nifafanulie hapo.
Tunashukuru mtumishi.
Lakini pia hata mimi kuna swali. Kwa nini haya majoho mnavaa? Yaani kwa nini mnakuwa mnavaa sare kwenye ibada? Kwa nini mnakuwa mnavaa, yaani mnakuwa mnavaa wote sare? Kwa nini wote mvae sare? Yaani nikawa nazidi kujiuliza sana, nikawa nazidi
Yaani ina maana kwamba mlitaka ikiwezekana tuvae suti kama nyinyi
nataka mvae suti kama sisi.
Waona hivi tunapendeza hivi. Tunapendeza kabisa hivi.
kwenye ibada.
Kabisa tunapendeza hata kuomba kwetu.
Sawa. Ndio mtumishi.
Nikawa nazidi kutatanika sana, nikawa nafika hapa kwenye kanisa lenu hapa naangalia, kila nikijaribu kufika naona kama mmevaa wote.
Vipi kwenye upande wa maombi, labda maombi?
Kwa habari ya maombi kwa kweli navutika sana. Napata hamasa sana kwa napita hapa, napokuwa naona mnaomba, kwa kweli nahamasika sana.
Kweli sana.
Nahamasika sana. Yaani huwa napenda sana jinsi mnavaa. Lakini kinachonitatanisha sana hizi sare mnazozivaa, afu mnavaa sare wote, kwa nini wengine hawavai majoho mengine? Au kwa nini wengine wasivae suti kama tumevaa sisi? Kwa nini?
Suti hizi, wewe suti inapendeza namna hii kama hii hivi.
Mbona tulivyopendeza hivi?
Sasa
Kwa nini?
Okay, sawa.
kikiwa utata.
Lakini pia samahani kabla sijawajibu, utata mnao nyinyi peke yenu au na huko mlikotoka kwenye makanisa yenu pia wana utata kiwango hiki?
Watatanika sana.
Wanatatanika sana.
Sana, watatanika sana.
Wanatatanika sana.
Kwa habari ya maombi, wanapenda sana maombi. Sana.
Sawa, nashukuru sana kwa sababu nimefurahi ujio wenu, na kama unavyojua Kikosi Kazi tumefundishwa sana swala la upendo, na tunafahamu kwamba tunatiwa mashaka katika mambo mengi sana. Na mimi leo nyie mmekuja na swala la uvaaji wa majoho, nafikiri kuanzia kama nilivyovaa hivi.
Hivi.
Lakini nafahamu kwamba asilimia kubwa na watu wengi sana wana mashaka na vitu vingi. Ongereni nyie, hamna mashaka tena maombi wala na mambo kadha wa kadha. Sasa kifupi sana, Mmesema mngependa sana sisi tuvae suti kama nyinyi.
Ndiyo.
Unajua watumishi wa Mungu, mimi nitajaribu kuwauliza swali moja. Swali kabla sijawajibu, kwa sababu nataka niwajibu kwa upendo na nyie mkawe ni walimu kwa watu wengine. Hivi katika Biblia, ukisoma hii Biblia yote, umewahi kuona kuna mahala Biblia imeandika kwa habari ya watu walivaa suti?
Kweli sijafikiria
Naomba nianze na andiko la kwanza ya Timotheo wa pili, Timotheo wa pili na ule mstari, ngoja niwasomee hapa. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 4 na ule mstari wa anasema yes, kuanzia mstari wa 13 anasema kwamba huyu ni Paulo mtume anamwambia Timotheo. Paulo mtume anamwambia nani? Timotheo. Anasema hivi, lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Huyu ni Timotheo wa pili 4 mstari wa 13.
Hivi ni Timotheo ngapi?
Paulo mtume anamwambia Timotheo kwamba hivi unapokuja huko Karpo kuna lile joho. Joho sio suti, joho ni nguo linalofuka ni ile shati la juu ambalo ni refu, linazidi kwenye magoti au linafika kwenye magoti.
Okay, sasa labda
Unanielewa? Sasa lakini pia ukiacha hapa, Biblia inamsema Dorcas. Dorcas alikuwa amekufa, lakini watu walimlilia. Walipofika watumishi wa Mungu akasema hivi, huyu Dorcas amekufa, mtu ambaye alikuwa ni muhimu kwetu. Wakasema alikuwa ni muhimu kitu gani? Akasema alikuwa anashona vitambaa, lakini alikuwa anatushonea na kanzu na majoho, sio suti. Naomba mnielewe, naomba mnielewe, sio nini? Sio suti, sio tai na suti. Ukienda Danieli pale 3, ukisoma vizuri Danieli 3 ile, Biblia inaeleza wale Meshaki, Shadrach na Abednego ambapo walitupwa kwenye tanuru la nini? La moto. Biblia inasema kwamba wakiwa mule hawakupata dhara lolote, tena walitoka wakiwa salama, suruali zao na kanzu zao na joho zao zilikuwa hazina hata harufu ya nini? Ya moshi. Sio, unanielewa hapo? Nafuatilia vizuri Agano la Kale, watu walivaa majoho au makanzu, na ndio maana wende lugha mjawahi kuisikia, kiongozi wetu amewahi kusema kwamba anaona kama suti hizi ni za kimalaya malaya. Unajua unaweza kama umetatanika, maana yake haikuwa ni kwamba ni suti za malaya, ila zinachochea umalaya. Lakini hebu sasa niache kwenye maandiko, turudi kwenye uhalisia wa faida za kuvaa majoho. Kwa mfano, rafiki zangu, kweli mmevaa suti, sawa, lakini mkiingia kwenye maombi, mkiingia kwenye nini? Biblia inasema katika Ezra 10 mstari wa kwanza ya kwamba Ezra alijitupa mzima mzima kwenye madhabahu, akajitupa kifudifudi. Ukivaa suti, ukijitupa kifudifudi, lazima utakuta mara shati limechomoka, mara tai imekaa vibaya. Sio, unanielewa? Lakini kama hizi joho nilivyovaa mimi, naenda kwenye maombi, nikafika, Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe, Yehova nisaidie, unakuta nitainuka, joho langu alionyeshi mara boxer ndani, haionyeshi. Na ndio maana tunavaa hizi kwa maana hizi zinatupa wepesi. Kwa mfano umesema unapenda maombi, maombi unaomba kwa staili zote, lakini ukivaa suti lazima uombe kinamna fulani kibosi bosi. Sio, unanielewa? Watu wana mashaka na sisi kwa sababu yani hawajapata fafanuzi kamili ya nini? Ya Biblia. Na sio fafanuzi tu, pia pamoja na ile faida ya kuvaa ya majoho. Kwanza hayana gharama kubwa, hatuna ushindano wa mavazi. Kwa nini nimesema pia tunavaa sare? Tunavaa sare kwa sababu kwanza tunatafuta ile andiko linasema Biblia kwamba hao watu waliishi, walinia mamoja, walikuwa na roho moja, walinia mamoja, kila mtu aliyekuwa na kitu alikuwa anagawia na wenzake. Ukisoma na Matendo ya Mitume pale 4 mstari wa 31 32, Biblia inasema watu waliuza vitu vyao. Nafikiri kama mnakumbuka
Tumishi kwa kweli. Ni kweli. Kweli kabisa.
waliuza vitu vyao, waliuza viwanja, walipouza wakaleta miguuni mwa nani? Jambo ambalo leo watu kwenye makanisa yenu ni ngumu kumkuta mchungaji akichukua vitu kwa gawia watu. Kikosi kazi, tuna mfumo maisha hayo. Wako watu tumewasaidia kwa staili.
Yaani mimi hapa nilikuwa najua hizi suti hizi kama za ustaarabu.
Tukiangalia kama zina ustaarabu fulani hivi, kwa sababu wasomi wengi wanavaa suti, basi na sisi tulidhania hivyo, tukadhani kabisa kabisa.
Mlizani hivyo. Hamna kitu. Ni hizi suti zimepelekea watu washindwe kuomba vizuri. Ndio maana angalieni wenyewe wachungaji, kama nyinyi ni watumishi, mkivaga hizo suti unakuta roho inasikia ndani, hebu shuka omba kwa juhudi, lakini suti nasema hapo ukiomba tai mara shati itachomoka, mara hiki.
Kweli Arani
Lakini ukivaa hivi ukienda unaomba, kama ni kucheza unacheza, kama ni kuomba unaomba kwa nguvu. Bwana, Bwana niwezeshe, Bwana nisaidie, nina haja na wewe, huu niongoze. Unakuta mpaka unamaliza hauna muda wa kuchomekea chomekea, gharama ni ndogo, ukivaa hivi yani ni kweli watu wanaona
kweli kweli kabisa ili
Na kuhusu rangi msio na mashaka, kama ni rangi tunavaa, tuna joo la blue, tuna joo la papo, tuna maruni, tuna nyeusi. Watu wa nyeusi sio rangi nzuri. Mbona hata wewe umevaa shati jeusi, mbona watu hatuna mashaka na hiyo shati jeusi? Kumbe mashaka ilikuwa ni watu wamepigwa, mmepigwa upofu juu ya ufafanuzi kuhusu nini? Biblia.
labda
Ndio maana ukitafuta suti kwenye Biblia huzioni, unaona majoho. Na kikosi kazi tuna mfumo wa kutaka kanisa zima tuwe na level hii moja. Ndio maana kikosi kazi ukifika hapa leo mimi unaweza kufika kama sina hata gari, lakini kumbe utakuta pengine nina gari yangu nimepaki huko nje. Mtu mmoja alifika hapa kanisani akasema kikosi kazi wale ni maskini kabisa. Kikosi kazi ni maskini. Lakini kumbe sijui ndio tunatumia gesi sisi, tunatumia maji, hatuchemshi kwenye majiko ya mkaa, sijui kuni. Tunachemshia kwenye hita, kama ni chakula tunapika kwenye gesi, rice cooker yapo kule, rice cooker na kufua bado tunaendelea huko mbele. Tunataka kuja kufua tusitumie mikono. Lengo ni tunataka tupate muda wa kwenda wa kuabudu sana. Bila shaka nadhani mtakuwa mmenielewa, sijui
Nimeelewa, lakini bado kwa habari hizi buti hizi buti sijaelewa.
Aha. Okay. Kwa habari ya buti ni utashi tu.
Hizi buti sijaelewa.
Kikosi kazi kuvaa buti sio lazima. Ni utashi tu kwamba mtu mwenyewe aamue, lakini pia kwa nini tunavaa buti? Ili kuondoa zile kosi. Kwa mfano, hii michoma ya Kichina. Sisi ni watu wa Injili, watu tumeitwa kikosi kazi cha nini? Cha Injili.
Change.
Hii michoma rafiki zangu imewafanya wachungaji wenu au nyewe wenyewe wachungaji nyie mfike wakati mhubiri Injili ya kirembo kirembo sana, kwa sababu una mashaka umevaa kamchoma bako kamepamba namna hiyo, hakawezi kuchafuka kwenye nini? Kwenye vumbi. Ukivaa hili buti, Biblia inasema sisi ni maaskari wa Yesu Kristo. Tangu lini askari anavaa skonkodiko ziko juu juu? Askari anavaa kiaskari. Ndio maana watoto wanavaa majoho ya kiaskari, kumaanisha sisi mpaka sura hizo tunataka tuwe picha ya jeshi la ufalme. Kwa hizo buti zinapunguza kosti ya gharama pia. Hizo buti mimi nina miaka nazo mitatu sasa, niko mwaka wa 4. Sijanunua, sijaingia dukani kununua kiatu buti. Lakini wewe mchoma unanunua miaka mingapi? Ndani ya mwaka miezi mitatu minne mchoma.
Kweli kabisa.
Ndio maana kuna ushindano wa kuvaa suti, kuna ushindani makanisani kwenu wa kuvaa michoma, kuna ushindano wa kuvaa tai, mita matamatu ya mavazi. Usiseme na wamama ndo kabisa.
Okay. Napata kujua sasa. Napata kujua kwa sababu nimeshaanza kupata ufafanuzi mzuri kuhusu joo na hizi buti. Mimi nilikuwa najua kabisa hiki kikosi au watu kama Freemason, kwa sababu kwa sasa pengine naweza kuwa mwalimu mzuri.
Basi Mungu awabariki sana, kwa sababu naamini huenda mtaenda kuwafundisha na wengine kwamba kwa nini tunavaa hizi nguo. Na ni ukweli usiopingika kama nilivyosema kwamba hizi suti zimepelekea watu kuwa na matabaka.
Oh.
Na ndio maana hata mchungaji ukuta mchungaji amevaa suti ya 150,000, washirika wamevaa vishati vya shilingi 5,000, 10,000 10,000. Au uongo yako na yapo.
Kweli kweli hapo. Kweli.
Ndio maana nimesema hizi tunavaa kwa hata nyie na sisi lengo letu sio sisi tutuvae. Lengo letu ikiwezekana taifa zima lije kuvaa mavazi ya mtindo huu. Asiwepo mtu ambaye anamiliki migari basi yeye lazima tunatamani watu wote tuwe katika level moja, yani hata kwenye level ya maisha bado tunatamani wote tuna level, asiwe mtu anayekandamizwa chini. Hilo ndo moja ya kusudi, kwa sababu huyo ndio Mungu. Mungu hakutaka mmoja aonewe mwingine anufaike. Ni dhambi na uovu zilizopelekea watu kuja kuwa na matabaka tabaka.
Mtumishi umeelewa? Umeelewa hapo? Kweli tunaweza kupata kitu kimoja, tunaweza kupata.
Karibuni sana watumishi. Bado mna utata mwingine?
Amina. Asante sana. Kwa sasa nimezidi kuelewa.
Kwa fafanuzi hizi nadhani mtakuwa mmeelewa sana, lakini je, mna utata mwingine tena?
Tunashukuru hata kwa ufafanuzi za mchungaji hapa. Tumeona kabisa elimu ambayo anatoa kwa habari ya hizi joo ambayo tulikuwa tunadhani hapo awali kwamba ni kama Freemason, na hizi buti tulikuwa tunajua kabisa hawa hiki kizazi hiki Kama cha Freemason cha kichawi kabisa, lakini kutokana na fafanuzi hizi tunamshukuru Mungu sana.
Basi Mungu awabariki.
Hongereni sana kwa moyo huo wa kuja kuuliza, ni moyo
Kweli, kwa sababu watu wengi wanabaki kuongea huko mtaani, lakini kumbe faida ni kubwa. Nayo imani sasa, hata mkitoka hapa mtaagiza kushona majoho. Karibuni sana jamani. Karibuni sana. Karibuni sana jamani. Basi wewe tumshukuru Mungu pia jamani. Asante Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mjadala huu Bwana Yesu. Kwa maana mfalme wa wafalme, watu hawa wenda walikuja kwa shari, lakini naamini sasa wanarudi kwa shwari. Asante Mungu kwa kuwa tumetoa tafsiri iliyo kamili sawasawa na maandiko au neno lako. Asante, naamini watakuwa ni walimu kwa watu wengine kujua kwa nini kikosi kazi tunavaa mavazi ya design hii. Asante kwa uweza na mamlaka yako katika jina la Yesu, amen. Basi twendeni watu niwatoe nje kidogo. Karibuni sana.
Karibuni
Karibuni sana. Naamini awamu nyingine mtakuja na watu wengine. Na mkikuta wana mashaka juu ya jambo lolote, basi msisite kuambia, nendeni mkaulize. Msibaki kutoa taarifa tu kwa ambazo sio sahihi. Heri mfanye nini? Muulize. Basi Mungu awabariki sana.
Mimi nashukuru sana.
Amina. Basi ningewatoa lakini naona sasa muda wangu hauruhusu kidogo, nataka nikimbie kwenye ibada. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
Barikiwa sana.